Na mimi nitumie nafasi hii ya sherehe hizi za miaka 47 ya CCM kupongeza sana serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amewafanya madiwani, wabunge na wenyeviti wa mitaa kuwa na viburi, yaani wana viburi vya kusema wanavyo. Unamsikia anasimama hapa mwenyekiti anasema tumejenga madarasa 10. Mwenyekiti atatoa wapi madarasa 10? Mpaka Rais Samia ateremshe hela. Uongo kweli? Milioni 200 kwenye mtaa zitatokea kweli? Lakini kwa mara ya kwanza madarasa 10 yanajengwa bila mchango. Mmewahi kuona wananchi? Ninyi wana CCM, wazee wa CCM mpo hapa. Mmewahi kuona madarasa yanajengwa bila mchango? Huwa tunachangishwa, tunachangishwa mpaka tunachokana. Uongo kweli? Awamu hii ya sita tangu Mheshimiwa Rais ameingia mwaka 2021 ameondoa hicho kipengele. Majengo ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, majengo ya shule yanajengwa bila michango. Fedha ya serikali inashuka, majengo yanasimama. Makofi kwa Mheshimiwa Rais ya. Kwa hiyo nilipenda niliseme hapa ili ikae kumbukumbu vizuri kwa wananchi. Jana nilikuwa Makumbusho, niliwaambia watu wa Makumbusho kuna watu wako huku mtaani kwetu wana macho lakini hawaoni. Kuna watu tunaishi nao wana masikio lakini hawasikii. Anaweza kupita hapa hivi hata ile hospitali ya Mabwepande haioni. Sijui mnaelewa vizuri? Huyo anataka mpaka ukamwambie kwamba Mabwepande imejengwa hospitali kubwa ya wilaya nzima ya Kinondoni iko pale. Yeye hawezi kuisemea hiyo wala hajaona. Kwa hiyo tukasema lazima wana CCM waifanye hiyo kazi. CCM oye! Niwapongezeni sana kwa maadhimisho haya ambayo mnayafanya katika kata yenu. Maadhimisho haya mwaka huu wana CCM tumepewa maelekezo tuyaadhimishe kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya mashina na ngazi ya matawi. Tumeambiwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na wote tunajua. Kwa hiyo tumeamriwa tuteremke chini kwa wanakoishi wanachama na wananchi ili wao wapate vizuri taarifa ya miaka 47 ya CCM. Na kwa kweli rafiki yangu Mangula, tunapozungumzia miaka 47 ya CCM tunazungumzia historia ndefu sana ambayo wazee wakikumbuka hapa wangeweza kusema tusimame dakika moja kuwakumbuka watu wetu waliowahi kufanya kazi ya kuifanya hii CCM tunayoiona leo. Mambo haya yametoka mbali sana jamani, uongo kweli? Wako watu walivuja jasho, wako watu waliumia sana na maandalizi ya chama hiki ambacho tunakiona leo tunasherehekea, tunakata keki katika mazingira ya amani namna hii. Historia ni ndefu kidogo. Ilianza mwaka 54 kuzaliwa kwa tano, ikaja baadaye ASP. Vile vyama viwili vikafanya kazi ya kutafuta uhuru wa hizi nchi mbili za Tanganyika na Zanzibar mpaka vikapata uhuru. Wakati sisi tunapata uhuru mwaka 61, wenzetu wanapata uhuru mwaka 64 Januari 12 kupitia mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Baadaye 64 tarehe 26 Aprili wanafanya muungano wa vyama wa nchi mbili kuunda nchi moja ya Tanzania, na baadaye mwaka 77 vyama hivi viwili vinaona hakuna haja ya kuendelea kuwa na vyama viwili katika nchi moja ya Tanzania ambavyo pia vina mawazo ya aina moja ya ujamaa.